Kila siku katika nafsi yangu unaishi tu kumtukuza, ni kwa sababu umesimama. Kuna baraka, kuna mambo makuu wakati, lakini ukitoka nje, jua kuna hatari. Naomba Mungu tu awajalie neema, kile ambacho Mungu amekutia. Mungu na akusaidie sana. Kila wakati tu unasimama na laini yako, kila wakati tu unasimama na kazi yako, kila wakati tu utakuwa ukimpenda Mungu, ni kwa sababu umesimama na laini yako. Mungu awabariki sana, Mungu na waanemie, Mungu na wasaidie, tusimame na laini zetu. Amen. Karibu Pastor.
In the name of Jesus. We love you, we love you, our God. In the name of Jesus. Ah. Hallelujah. Amen. Hebu mwangalie mtu tena mwambie kaa kwa laini yako. Amen. Angalie huo upande huo mwingine mwambie kaa kwa laini yako. Hallelujah. Kama wewe ni wa praise and worship, wachana na mambo ya mzee wa church. Bwana asifiwe. Kama ni mzee wa church, wachana na karani, si ndio? Kama wewe ni pastor, tuachana na nani? Wewe fanya kazi yako ya kuhubiri, si ndio? Amen. Kama yeye ni dancer, wewe dance. Amen. Wow, hebu piga Yesu makofi. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu. He is a good God, he is a faithful God. In the name of Jesus Christ. Amen. You look good. You look amazing. Amen. Hebu ambia mtu unakaa vizuri. Mwambie tena unakaa vizuri wewe. Unapendeza wewe. Amen. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Nashukuru pia kwa sababu ya Praise and Worship. May God bless you. In fact, I can see kuna growth kubwa. Haleluya. Kuna kukua kukubwa na kwingi. We are going somewhere. Mark my words. We are going somewhere. Alinikwambia hivi kanisa ya Waso. Ile kanisa ya matajiri. Nani hawezi penda kuitwa tajiri? Unapenda kuitwa hivyo? Haleluya. Tunapenda hivyo. Basi kaa hapa, kuna siku inakuja hata kusikia ile kanisa ya matajiri, maana kuna vitu Mungu atafanya hapa kwetu, watu washangae zimefanyika namna gani, na tujue hata sisi tukaulizwa, kwa sababu tulitumikia Mungu naye akafanya kama Mungu. Amen. Nashukuru kwa sababu ya wageni wetu. Bwana wabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Naona Keilo amekuja na Samii, hao ni majirani wetu. Keilo leo hakuwa na muda ya kuongea. Haleluya. Amekuja na Samii, hawa ni majirani pia. Bwana awabariki sana. Amen. Watoto wabarikiwe, kila mtu aliyekuja na ubarikiwe, hata wale wakukuja pia na Mungu akawabariki kwa jina la Yesu. Amen. Kuna experiment. Unajua experiment? Nataka tufanye kila mtu experiment. Hebu ambia mtu experiment. Si uko na simu? Hebu chukua hiyo simu yako saa hii. Wewe chukua. Ni ya touch ama ni ile ya kufinya finya, whichever. Alipa hivi karibu natoka kwa kufinya finya, natoka nafanya hivi hivi. Natoka hapo. Maana ulimwengu umefika wapi? Hapo pa kuinua na kusukuma kwenda hivi kwenda kando hivi. Ulimwengu umefika hapo. Tunatoka hapo, usijali. Usijali kama uko hapo sasa hivi, lakini nakuja kutoka kwa jina la Yesu. Amen. Mchukue hiyo simu. Hebu enda. Ni experiment. Na kila mtu lazima afanye experiment. Umechukua simu eh? Yeah. Sasa unaenda wakati wa experiment. Haya, anaharakisha sababu lazima ufanye experiment pia wewe.
Haya, haya, haya. Umechukua simu eh? Enda mahali kumeandikwa SIM tool, inaitwaje? SIM toolkit. Umefika hapo? Umefika hapo? Ama kale kitu ka M-Pesa hata nikufungulia haraka haraka. Umefika eh? Haya, najua tutafanya kitu kila mtu na itaonekana. Ah, usijali, usijali. Hii sio simu iko na pesa hiyo. Umefika hapo? Haya, hata mimi nitaniende hapo. Haya, tukifika hapo na ni kila mtu, sio ni watu wakishikashika simu zao. Kama utakuwa na ndimo hii ya haya. Anake. Baadaye kuna kijana anaitwa Bidii. Bidii ako wapi? Bidii tuligundua Jumapili, tuliscroll simu hapa tukiangalia tunatoanga sadaka hivi. Bidii ametoa pesa mingi sana kwa hii paybill. Tukagundua hey, hivyo hivyo, mara nyingine anatoa na jina mamake, mara nyingine anatoa na jina lake, mara mingi sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nataka tutoe kila mtu saa hii. Mimi nimefika hapo. Lakini nitasema hapa, nitaandika mwenye ametoa na mwenye hajatoa. Itaniambia tu saa hii. Kuna mahali kumeandikwa lipa na M-Pesa. Umefika hapo? Umefika eh? Hii inafulizana. Hata inafuliza. Hata kwa kufuliza tunatoka. Hivi karibuni tu. Na mwaka huu naona Mungu akitutoa tu. Tuwe tu hata hatujui mtu ufinya wapi ndio afulize. Hii tutafika hapo. Haya, ukifika hapo umeona lipa na M-Pesa? Lakini na msi unajua itasema usikose kufanya kitu. Umeifinya hiyo lipa na M-Pesa. Kuna mahali imeandikwa pay bill. Umeiona? Bora kila mtu hata kama shilingi 5 itasema, lakini usitoe kama uko na 500, usitoe shilingi 5. Toa kama ni 50, si ndio? Ukifinya pay bill inakuitisha business number. Inakuitisha. Hiyo ni experiment tunafanya pamoja. Kama una simu usijali, inakuja hivi karibuni. Kama una simu inakuja. Imekuitisha business number. Weka 247 247. Kila mtu aweke hivyo. Umefinya eh? 247 247 247. Umefinya? Weka okay. Kuna mahali kumeandikwa account number. Umefika hapo? Haya. Weka hivi 07 66. Umefinya hiyo? 647 526. Hebu tusome umeweka aje? 07 66 647 526. Umefika mpaka hapo? Eh? Haki na isikuwe tu ni kuongea tu. Haya, weka okay hivyo basi. Weka amount sasa. Hapa hapo ni juu yako. Kama kuna 2,000 zitakuwa ni aibu ukitoa 50, si ndio? Kuna kaibu fulani hapo. Ukitoa 50 na kuna 2,000 hapo itakuwa kuna kaibu fulani. Hebu finya ile amount, naona haina aibu. Ile unaona haina aibu. Kulingana na iko kwa simu yako. Mimi nimefinya yangu. Weka okay. Weka okay. Weka okay. Aya ya, kama hakuna kitu. Weka okay. Ah, weka pin yako ya M-Pesa. Mimi nimeweka pia. Mnaweka? Aha. Inakupea details zote zenye umeweka, alafu nafinya okay tena. Kama ni ya kufuliza, pale chini kuna yes or no. Weka yes. Kama ni ya kufuliza eh. Kama yangu ni kufuliza pia. Nimeweka yes. Yes na ni one. Umesikia hiyo? Nimeweka. Haya. Inaenda hapo chini inakuuliza tena yes or no, unaweka yes. Number one, unafinya. Haya, kweli nimesikia zimeanza kukuja. Eh, asante. Zimeanza kukuja. Zimeanza kukuja. Yangu imesema hivyo. Aha. Zimekuja, zimeanza kukuja, nimeona kuna watu wameanza kutuma.
Wewe hujatuma, wewe baki hapo peke yako. Watu wameanza kutuma. Kama umechelewa, hebu angalia hii namba. Kama umechelewa, umepitwa kidogo, hebu angalia hiyo namba. Ehe. Hebu kama umepitwa kidogo, hebu angalia hiyo namba. Umeangalia? Ehe, kama umepitwa, angalia, soma hiyo namba. Kila mtu apambane. Kuna jina ya watu wote hapa. Imeandamana, imekuja. Amuraruta. Ni mataruta we. Aha. Watu wametuma, kuna 70, kuna 100, kuna 50, kuna 50. Anthony Maka 100, Angelis Kaleche 100, Julian Kisekike 50, Peter Odhiambo 30, kuna Frederick 50, kuna Brian Ndunda so, kuna, very good. Watu tupigie makofi. Amen. Ninasemanga hivi kila kitu wenye mmetuma. Wazee, hata sijaona jina la mzee mmoja hapa. Hebu niangalie kama kuna mzee atakuja hapa. James Kariuki, nimekuona. Kuna James Ndinda. Na kitu kama hiyo. Watu wametuma, watu wametuma wengi. Zinaanda. Na wazee, lazima nione mzee mmoja. Kuna James Mbithi. Mbithi anakuanga juu kila wakati, ametuma mingi. Wow, oh, ndio mnajiandaa wazee. Asante. Amen. May God bless you and may God keep you in Jesus' name. Bwana asifiwe.
Amen.
Mingi zitakuwa zinachajana hapa hivi. Nikawapigia, fanya hesabu na wao. Wafanya hesabu, wakaniambia, "Pastor, you are our friend. Na chochote ambacho kina mnatumianga kwa sauti, mlitoa kwa duka hii yetu. Kama utaweza enda uongee na kanisa lako, mlete deposit ya 50,000 tu hivi tu. Tutawapea kila kitu na tuandike tulipane na installment." Hakuna kuzalisha pesa, hata zalisha, si zile ati kama kitu ni ya 100, ongeza 20 extra, hakuna. Na mimi nikaona hapo akiwa ni God. Bwana asifiwe. Sababu tutakuwa na muda, kama tutapata 50. Eko na 50 tena wena tafadhali, tukuombera wenda. Eko kama uko na 50, tafadhali, ati iko kazini. Kama ningekuwa nayo hata singeongea hiyo. Bwana asifiwe. Wakaniambia, "Pastor, tafuta just 50." Na mimi najua hapa kumejaa masonko. Bwana asifiwe. Hebu ambia mtu wewe ni sonko wewe. Nikaambiwa, "Pastor, enda 50,000 na muke." Bwana asifiwe. Tunapewa gitaa mbili, tunapewa drum set ya over 70,000, tunapewa ile kwa vitu za moto nilikwambia hapa. Hiyo ni over 30,000. Nyingine zimefika hapo. Hiyo toto inakaribia hapo, inakaribia hapo, Karani amewasomea. Na hawatatusumbua, waliniambia hawatatusumbua. Ni ile tu ni urafiki. Because they know us. Everything inaongea na huku na sauti ilitoka kwa hiyo duka. Sasa jameni, si mugure ikumi na korwo cia ngubu. Twaria kanitha rĩ, ũrehe, nĩũcoka. Toguo. Ngubu iganaga mbeca mwisho wa mwaka. Tegwega na mbeca. Toguo hihi. Mwathani agocwo. Yesu nataĩwe. Mwathani aca gĩkundi. Tio mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka. Tukifika hapo tutakuwa hata tumefanya vitu vingi. Nami naomba Kariuki na Evans, kesho mjipange na hizo vitu na hatuna pesa. Bwana asifiwe. Kila kitu kitafanyika hivi. Kesho najua Kariuki anajua kupiga gitaa. Anatuambia ile mzuri ni gani. Na mwenye gũtirĩ mbeca. Kuomba mĩbĩte no tũthiĩ kana twage gũthiĩ. Si sawa hivyo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo muombe sana watu watupee hiyo 50,000 tu. Wakitupea, sa tũgakorwo gũkũ mũthenya kuma Tuesday mazoezi gũkũ. Wiki, vitu mpya zinakuanga hivyo, kitu lazima ukuje at least, ndio? Naomba tu ikuwe hivyo tu. Tukuwe na gitaa, tukuwe na drum set, tukuwe na hizo vitu mingi hapa, mawe mingi hapa, na itakuwa ni vizuri kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hivi umetoa hapa, umetoa 3,000. Sasa hivi umetoa. Ukweli kabisa wa Mungu.
Umetoa karibu zifike. Nyinyi mwambia kuchukua simu finya. Almost 3000 umezitoa. Bwana asifiwe. May God bless you for that. Na naomba maisha yako yasiwahi pungukiwa kwa jina la Yesu. Tuko tume budget, tuna budget hizo vitu zote zinakuja 150. Lakini hao watu wakaniambia kama hazitapita mwaka huu tutakubali. Na mimi najua hata mwaka huu miezi tu mbili hivi tutakuwa hatuna deni. Na hakuna kusukumana, hakuna fujo, hati lazima ulete, kama hakuna vitu kama hizo. Kwenye tunaendanga tu pole pole tu hivyo. Najua tukifikia tu mwezi wa 9 hapo mwisho tutakuwa tuna deni. Bwana asifiwe. So Bwana abariki sana, Bwana watende vyema, na ninajua itafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Si unaamini kama mimi? Haleluya. Haleluya. Unaamini kama mimi? Amen. Moja.